Jina langu naitwa Joanita John, naishi Kabanga, kata ya Kabanga, kijiji cha Mulukukumbo.
Tufahamishe tukio lilikuwa tarehe ngapi na ilikuwa kuwaje ukapelekwa ndani?
Ilikuwa tarehe 27 mwezi wa kwanza, majira ya saa 4 kamili, kama saa 4 kasoro hivi, saa 4 kamili ilikuwa bado. Nilikuwa mimi na jirani yangu anaitwa Shadia, na kuna dada alikuwa amekuja kunisalimia, maanake mimi siishi huku, hapa ni kwetu, mimi naishi Shinyanga. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa. Kwa hiyo rafiki, ndugu na jamaa walivyosikia nimefika nyumbani, wakawa wamekuja kuniangalia. Katika kuwatoa hiyo siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa kwanza, nilimsindikiza nikamfikisha barabarani hapo. Wakati wa kurudi nikawa nimefika Migombani kulikuja hapa nyumbani nikiwa na jirani yangu ambaye alikuwa tunamtoa wote mgeni. Mara tulisikia vishindo tukiambiwa simameni hapo. Tukasimama, tumeshazungukwa, tumeweka katikati. Tulivyokuwa tumewekwa katikati, walikuwepo mgambo na watendaji. Baada ya hapo tukawa tumesimama tunawaomba, tunawauliza ni kosa gani tulilolifanya, mbona mmetuweka chini ya ulinzi? Yule mtendaji Veronica Matoni akawa amefika akasema, kwani kosa lenu hamlifahamu? Nyie mpo kwenye uzurulaji. Nikaambia sasa kama tupo kwenye uzurulaji, mbona bado watu wako barabarani? Alafu sisi hapa tupo mazingira ya nyumbani. Akadai kwamba, akasema mazingira ya nyumbani, mimi nimekukuta barabarani. Nikamwambia mimi sipo barabarani. Mgambo aliokuwa nao wakawa wamemwambia huyu dada tunamfahamu, ana mtoto mdogo, kwao ni hapo nyuma. Hapa tulipomkuta na sio mbali na kwao, ameshafika. Yule mtendaji akawa anaendelea kutung'ang'ania. Akasema siwezi kukubali, lazima mkalale ndani. Sikutaka kubishana naye kwa sababu mimi nilimwona yuko kikazi. Nikamwambia sawa, kama umeamua kunichukua kunipeleka ndani, mimi nakubali, lakini naomba hapa nilipo na nyumbani sio mbali, naomba unisaidie angalau nikachukue mtoto wangu, manake bado ananyonya.
Ana umri gani?
Mtoto wangu ana miezi 4 sasa, yani miezi 5 kamili bado ndo kauanza. Nikamwambia mtoto wangu bado ananyonya. Akaniambia kama ananyonya sijui, wewe twende kituoni, tukifika kituoni utaomba ruhusa, utajidhamini, utakuja kuchukua mtoto wako. Nikamwambia sawa. Nimefika mbele, lakini akaanza kututolea kashfa, mara ya nyie mtajua faida ya kusoma, yani akawa anatutolea kashfa nyingi. Baadaye mimi nikamwambia mtendaji, mimi naomba, nimekubali kwenda kituoni, lakini naomba unisaidie nikachukue mtoto wangu. Akaendelea kunitolea kashfa, sio peke yangu, tulikuwa na huyo dada. Huyo dada Shadi akawa anajitahidi sana kujitetea na yeye. Naomba basi na mimi uniache, manake nimeacha mtoto mgonjwa nyumbani. Huyu nimemsindikiza tu kwa sababu anaumwa, nimemsindikiza, anamsindikiza mgeni turudi naye nyumbani. Mtendaji alikataa, akakataa, akaendelea kutuzungusha, akatukamata hiyo saa 4 kasoro. Akatuzungusha, anaendelea kukamata watu, anaendelea kukamata watu mpaka akatufikisha kituoni. Ilikuwa mida ya saa 6 usiku ndo katufikisha kituoni. Alivyotufikisha kituoni, akasema, akawaambia askari tuliyemkuta yuko zamu kwamba hawa watuhumiwa wangu nimewakuta katika uzurulaji, naomba waweke ndani. Mimi kweli nikaendelea kuomba tu, naomba nende nikachukue mtoto pale pale kituoni. Yule mtendaji akasema kwamba wewe kaa hapo, ungekuwa unajua faida ya kusoma ungesoma na wewe. Akaendelea kunitolea kashfa. Yule polisi tuliyemkuta pale akasema mwache akachukue mtoto. Nikamwambia afande, naomba unisaidie nende nikachukue mtoto. Afande akaniambia hebu ongea na mtendaji aliyekukamata akakuruhusu uchukue mtoto. Basi mtendaji akawa ameng'ang'ania, yani alivyoona bado nazidi kung'ang'ania swala la kwenda kuchukua mtoto ikabidi aondoke. Akamwambia askari tuliyemkuta pale, naomba muweke ndani na hao wenzake, naenda kuchukua wengine. Akaondoka, akawa ameniacha pale kituoni.
Kwa hiyo mtoto hukufanikiwa kumchukua na ukalala ndani.
Sikufanikiwa kuchukua mtoto. Nikalala ndani.
Hiyo siku ya Jumatano nikawa nimelala ndani na huyo dada tuliokuwa naye wote tukalala ndani. Asubuhi mida ya saa 2 kuna maaskari walikuja kutuangalia pale, wakatuuliza tunakosa gani, tumelala humu ndani kwa kosa gani. Tukawa tumewaambia, wakawa kuna wavulana wengine walikuwemo, wakauliza ina maana mpo pamoja na hawa huku? Ndio, na wenyewe wameletwa nyuma yetu. Sawa. Basi askari yule nikawa nimemuomba, naomba nisaidie nimpigie simu mama, manake mamangu mimi nilimwacha hapa nyumbani naye anaumwa, na alijua kabisa nimesindikiza mgeni narudi, mlango wenyewe niliacha wazi. Basi nikamwambia naomba nimpigie simu mama, manake najua mtoto atakuwa amemsumbua na hajui niko wapi sasa hivi. Nikawa nimefanikiwa, akawa amenisaidia simu, yule afande akanipa simu. Aliponipa simu nikawa nimempigia simu mama, mama kuweza kupokea hiyo asubuhi. Nikamwambia mama apokee simu, wakaniambia sawa, hamna shida, tunaenda wapi? Tunataka twende mahakamani. Ndio swala lilivyoenda hivyo.
Na ulipotoka sasa kwa mdhamana, mtoto wako naambiwa kwamba hanyonyi tena
Nilifanikiwa, waliniletea mtoto. Mtoto nimemwona mida ya saa 7. Nimeshazaminiwa siku ya Alhamisi. Mtoto nilimchukua nikamweka kwenye ziwa tena, mtoto akawa anabana ulimi, hataki kunyonya tena mpaka leo. Mtoto wangu
tangu tarehe 27 Januari mwaka huu, hajanyonya tena.
hajanyonya tena mpaka leo.
Na anakulaje sasa?
Mtoto wangu anakunywa maziwa, na maziwa ya ng'ombe ninayompa ndo hivyo hivyo tu. Anakunywa, anahalisha, yani akinywa anahalisha hivyo hivyo maziwa. Anakunywa tu ni mradi siku ziende.
Na swala hili lilipokelewa vipi na familia yako, hasa mme?
Nilifanikiwa kumpigia simu mume wangu, nikamwambia, nikamueleza hali halisi ilivyokuwa. Mume wangu akaniambia siwezi kukuelewa, huyo mtoto anatokaje tokaje kwenye ziwa kirahisi. Kwa kweli mimi kwa mume wangu mpaka saizi hatuelewani kwa swala la maziwa, hivyo hivyo nahangaika mimi mwenyewe kununua maziwa.
Na nini pengine ujumbe wako kwa serikali, watu wengine katika swala lako?
Kwa kweli mimi nilikuwa naomba tu, naomba wanisaidie kama itawezekana, na serikali kwa kweli iangalie watu, yani watumishi wengine wanatumia vyeo vyao kunyanyasa wananchi, wanatunyanyasa sana, hasa sisi wenye uwezo mdogo. Kwa hapa Kabanga tajiri anaweza akawa matajiri wako baa kubwa, wanatumia mpaka saa ngapi, lakini sisi kama sisi tuliozungushwa kwenye patrol tumekutana na watu wengi matajiri wapo kwenye mabaa, anaenda anawaangalia, anawaacha, anachukua watu wenye hali ya chini.
Na swala kwa mme wako likoje, kwamba hamna maelewano mazuri,
Mume wangu mimi hatuelewani kwa swala la maziwa ya mtoto, hatuelewani.
lakini mawasiliano mengine yapo?
Mawasiliano mengine yapo, lakini swala la kumhusisha kwamba maziwa ya mtoto, aliniambia huyo huyo mtendaji ahudumie mtoto wangu, haiwezekani amtoe mtoto wangu kwenye ziwa wakati mtoto alikuwa ananyonya.
Pole sana.
Asante.